Habari gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi ASP Mwanshamba Onesmo kutoka makao makuu kikosi cha polisi barabarani nchini akishirikiana na kikosi cha polisi barabarani mkoani Mwanza chini ya kamanda wa kikosi hicho RTO Sunday Ibrahim wameendesha zoezi la kutoa elimu kwa madereva wa mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi zingatia sheria za barabarani wawapo safarini. Pamoja na zoezi hilo pia kumefanyika ukaguzi wa mabasi mabovu na leseni kwa madereva kama gisi anavyozungumza hapa.
Tupo katika operation kabambe, operation maalumu kwa ajili ya kukamata madereva, kuwakagua madereva ambao leseni zao sio sahihi, madereva ambao hawajahakiki leseni, madereva ambao wanahalifu sheria za usalama barabarani. Tunakagua magari mbalimbali, hasa hasa magari yanayosafirisha abiria, kuona kwamba mabasi yale, vyombo vile vya moto viko katika viwango vizuri vya kusafirisha abiria. Hii ni katika kuona kwamba tunadhibiti matukio ya ajali ambayo yanaweza kutokea. Na tumekuwepo hapa mkoani Mwanza kuanzia tangu jana, tulikuwepo pale Kwimba, tumeendelea pale na zoezi, lakini leo tumekuwepo pale Nyegezi stendi. Katika kukagua magari pale tuliweza kuyazuia mabasi mawili ambayo tayari yalikuwa yamepakia abiria. Gari la kwanza namba T 246 DHG kampuni ya Hikoshi inayokwenda Mbeya kutoka hapa Mwanza. Ile gari tuligundua kwamba ina ubovu, kwa hiyo tuliamuru kwamba kwanza tulilipisha faini yule dereva, tukaamuru wale abiria wafaulishe, watafutiwe basi usafiri mwingine, lakini gari likatengenezwe. Baada ya kufanyiwa matengenezo ni lazima lirudishwe tena polisi, likaguliwe, lionekane kwamba limefaa, ndipo litakaporuhusiwa kuendelea na safari. Hali kadhalika gari jingine ambalo tulifaulisha abiria na kuzuia lisiendelee na safari namba T 477 DHN kampuni ya Fresta iliyokuwa inatoka Mwanza kuelekea Bukoba, na lenyewe gari ile ni bovu, halifai kusafirisha abiria. Sasa kuona kwamba abiria wetu wanasafiri salama na kufika salama, tuliamua washushwe wakatafutia usafiri mwingine, halafu gari dereva tukamlipisha faini, lakini atengeneze gari. Baada ya kutengeneza gari atarudisha gari polisi, litakaguliwa, kama litakuwa liko katika viwango vizuri ndipo litakapoendelea na safari. Tulikagua magari mbalimbali, hatimaye tukaja katika stendi hii hapa ya Nyamhongolo ambapo napo tumekagua magari mengi. Zoezi zima tangu jana na mpaka leo tumekagua jumla ya mabasi 115, lakini kati ya hayo mabasi 44 tuligundua yana makosa mbalimbali, yamelipishwa faini. Katika ukaguzi huo pia tuliangalia VTS, tulikuwa tunashirikiana na wataalamu wa LATRA kuangalia wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamechezesha mfumo wa VTS, kuangalia namna kama wale waliozidisha spidi wakiwa barabarani. Kwa hiyo makosa ya aina hiyo, jumla ya magari ambayo yalipishwa faini mabasi 44. Tunaendelea kutoa wito kwa madereva kwamba wazingatie sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, matumizi sahihi ya barabara, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba abiria wetu wanasafiri salama na wanafika salama. Watumie kanuni za barabarani, sheria za barabarani, kuwalinda watumiaji wote wa barabara, watembea kwa miguu, wako wanafunzi wanavuka, wako wa vikongo wanatembea mule. Kwa hiyo tumewataka kuendelea kuangalia, kufuata miongozo ya barabarani inavyokuwa. Hali kadhalika abiria, tumeingia ndani ya mabasi, tumetoa elimu kwa abiria, tumekagua mabasi mengine tunakuta hayana mikanda, tumewaelimisha abiria umuhimu pia wa kufunga mikanda wapo safarini. Hii ni kwa faida yao pia.
Hata hivyo, mrakibu huyo wa polisi amemshukuru kamanda wa polisi mkoani Mwanza RPC WILBROAD Mutafungwa kwa ushirikiano mkubwa ambaye ameonyesha kuanzia mwanzo wa mchakato hadi mwisho.
Lakini zoezi hili tumefanya kwa ushirikiano mkubwa wa ushirikiano na maelekezo ya afande kamanda wa mahali hapa mkoa huu wa Mwanza, ndio waliotukaribisha hapa. Tumekuwa pamoja nao bega kwa bega kufanikisha kazi hii inafanyika vizuri.
Pia amemshukuru RTO Sunday Ibrahim kwa ushirikiano mkubwa ambao pia amekuwa nao katika swala la ukaguzi wa madereva na mabasi hayo.
Tumefanya kwa ushirikiano mkubwa wa afande RTO mahali hapa pamoja na askari wote wa trafiki wa mkoa wa Mwanza. Mpaka hapa tumefanya hayo, lakini baadaye tutaendelea katika maeneo mengine, vijiwe vya bodaboda, watu wa maguta, tutaendelea kutoa elimu huko na watu wa bajaji. Nawashukuru sana.